Habari, asante kutembelea website ya yesayasoftware.com na ninakaribisha tuinstall Laravel kwa pamoja. Tutembelee website ya Laravel kwani ndiyo sehemu muhimu utapata taarifa mbalimbali kuhusu Laravel, jinsi inavyofanya kazi, kujua matoleo yake na mabadiliko yanayofanyika. Peji nyingine unaweza zipitia kwa muda wako. Kwa video hii nitakuonyesha peji ya documentation. Kama unavyoona hapa juu ni documentation ya Laravel toleo namba 5.2 ambayo ndiyo toleo la sasa. Hapa chini tunaona mahitaji ya seva yako. Inatakiwa kuwa na PHP toleo namba 5.59 au zaidi, na hivi vingine kama unavyoviona hapa. Ushauri wangu kama bado hujajua toleo lako la PHP, na kushauri pakua toleo jipya kabisa la WAMP kwa watumiaji wa Windows. Hapa chini unaweza ona aina mbalimbali za kuinstall Laravel kwa njia ya Laravel install na kupitia Composer. Katika video zilizopita hapa yesayasoftware.com nilitoa listi ya software mbalimbali ambazo ni muhimu na Composer ilikuwa mojawapo. Kwa maana hiyo tutatumia njia ya kuinstall Laravel kupitia Composer. Hivyo kama bado hujainstall mpaka sasa, simamisha video hii, tembelea website ya Composer, pakua na uinstall Composer sasa kabla hatujaanza hatua inayofuata. Hakikisha uko connected na internet kwa hatua inayofuata, kwani hapa ndiyo tunapakua Laravel. Fungua command prompt kwenye kompyuta yako. Kwa watumiaji wa Windows, mimi ninatumia shortcut ya Windows key plus R, kisha naandika CMD. Kwa watumiaji wa Mac au Linux, fungua terminal yako sasa, tuanze install Laravel kwa pamoja. Tutaweka project yetu ndani ya folder la www kwenye WAMP. Hivyo tunatakiwa lifikia folder hili kupitia command prompt. Andika cd kwa maana ya change directory, acha nafasi kisha andika path kwenda kwenye www folder kwenye WAMP yako. Sasa kuinstall Laravel, andika composer, acha nafasi, andika create dash project, acha nafasi, dash dash prefer dash dist kwa maana ya distribution, acha nafasi, andika Laravel slash Laravel, acha nafasi kisha andika jina la project yako. Kwa video hii nitaandika mafunzo. Ukishamaliza bonyeza enter uanze kuinstall Laravel kwenye kompyuta yako. Itachukua muda kidogo, usiwe na wasiwasi, wewe subiri. Ukimaliza kuinstall hakikisha WAMP yako imewaka kwa kuangalia alama hii ya kijani hapa chini. Nenda kwenye browser yako, andika localhost/mafunzo/public. Kwa hiyo kama umetumia jina lingine la project unaweza kubadilisha mafunzo na kuandika jina ambalo umelitumia. Hongera sana kama umefikia hatua hii pamoja nami. Tayari umeinstall Laravel kwenye kompyuta yako. Usiende mbali na yesayasoftware.com. Kipindi kijacho tutafanya configurations.